Hello guys, welcome. Kujeni, kujeni. Msaliti amepatikana. Dante. Yaani Senior Dave wanapambana huku waleta kina Champe na Elvis na Dante naye ako pale kama spy. Yaani kila move yenye mnaenda Dante yaye ni kupeleka ripoti. Kumbuka wakati mic ya Senior Dave ilianguka kwa maji. Yes, amesema alipigia Dante simu akuja achukue aende atengeneze aone kama inaweza tengenezeka kwa fundi. Akapigia Dante akampinia location kwa WhatsApp. So baada ya kumpinia location WhatsApp, inakuwaje hao wakora ama hao goons wenye anasema walikuwa nje kwa mlango, ilikuwaje wamejua Senior Dave amepigia Dante akuja achukue microphone aende atengeneze? Walijuaje? Na hao goons walitoka wapi? Kwa sababu Chorea alikuwa ameshikwa. Hao goons walitoka wapi? Kwani walingoja tu ile time yenye Dante anaenda kupeleka kuchukua microphone ndio wakakuja kumshika? Haya, baada ya Senior Dave kutoka kule msituni na magaidi wawili, Dante alikuwa amekaa kwa gari comfortable. Pale ambapo huwezi sema huyu Chorea alitoroka, kwa sababu Chorea alifungwa mikono na nyuma na minyororo hadi wakaweka kufuli, then wakamfunga miguu zake, wakamfunga hizi miguu zake zote ndani ya ile gari. Hakuna vile angefanya hivi hata mkono aseme anapiga kioo ipasuka atoke ndani, na angetokaje juu alikuwa amefungwa. Whereby tunapata Dante ndiye alikuwa ndani ya hiyo gari. Na baada ya kuulizwa gaidi ametorokea wapi, Dante anasema ajui. Yeye amepata milango hivyo. Amepataje milango hivyo na Senior Dave alilock gari, na yeye Dante amejikuta ndani ya gari amekaa comfortable. Anakuja Njagi anamuuliza simu yako iko wapi? Wanamuuliza simu yako iko wapi? Dante anasema simu zote amewacha kwa ofisi and yet ako na simu. Okay. Baada ya kupiniwa location akakuja hadi penye gari iko. Na kama hao ni goons, kweli walikuwa wawili na wakakuwa ni goons na wanawinda hiyo ofisi ya Senior Dave, mbona hawangetoroka na pikipiki? Kwa nini Dante alikuja na pikipiki hakufika nayo pale penye gari ya Senior Dave iko, akaisimamishia mbali? How? Na baada ya DCI Njagi kutuma ile pikipiki akapata hakuna pikipiki. You see kuna mchezo pale. Kuna mchezo wa paka na panya pale. So Dante anasema, wanamuuliza kwa nini hukumshika gaidi? Dante anasema hakumshika kwa sababu alimshinda nguvu. Atakushinda aje nguvu ilhali gaidi amefungwa kila pahali? Miguu zimefungwa, mikono zimefungwa na nyuma. Atakushinda aje kwa nguvu? And then anasema gaidi amemshinda kwa nguvu, and yet pale nje mnaona vile anajaribu kupambana na Officer Charles kwa nguvu. Hizo nguvu mbona hangetumia kuzuia huyu gaidi asiende?
Why? Also hold on. Anasema baada ya kupelekwa pale kwa ofisi ya Senior Dave akahojiwa. Anasema aje? Ati Chorea alikidnap mtoto wake. Remember Chorea hana simu. Chorea simu yake ilichukuliwa na maofisa. Hana simu. Are you getting something? Chorea hana simu, kumbuka. Dante alijuaje mtoto wake amekidnapiwa? Because hawa goons wengi waliuawa. Almost 15 goons waliuawa. Na wengine walikuwa mafichoni juu walikuwa wanatafutwa. Hawa wawili walitokea wapi? Na walijuaje chenye kinaendelea? Na hii simu ya gaidi ilikuwa imefungwa hadi location. Ilikuwa imefungwa. Dante anatuambiaje walitumia simu ya Chorea? Iko kwa ofisi, ilhali maofisa ndio wako na simu. My friend Senior Dave, kwa hiyo ofisi yako, huyo Dante ndiye anakukula. Ukitaka kulainisha vitu, Dante naye anakat. Ukitaka kulainisha, Dante anakat. So story ya mtoto na Chorea mara amekidnapiwa ilitoka wapi? Na I'm 100% sure huyu Dante asipo akifanyiwa, unajua Dante anajua vizuri sana hiyo simu yake mtaweka kwa anti-delete code. He knows very well. So be keen. Hawezi tumia hiyo simu yake. It's either ako na simu nyingine kando na hizo zenye ako nazo. Itakuwa vyema hata kama mtaenda kwa nyumba yake. I'm sure mnaweza pata kule simu nyingine ambayo anatumia kubetray Senior Dave. He might be having another phone in that house. In case mkose any message ama any fishy thing in his phone, he has another phone somewhere. Because anajua akianza kuchati na hao watu through simu yake, na then Senior Dave akuja sanitize hii simu, atapatikana. So hawezi tumia hizo simu. It's either mkikosa kupata kitu kwa hizo simu zake, it's either ako na simu nyingine mahali. Mbona hataki kwenda wengine, hawataki wengine waende waseviwe? Why? Saa hii yeye anajua tu ni mtoto wake amekidnapiwa. Amejuaje mtoto ako kidnapped? Na if you trust your boss, why can't you share some issues with him? You are loyal to your boss, yes. Your child was kidnapped. Why can't you share? Unangoja wakati ambapo umeshikwa ndio unaanza kuleta stories za Chorea wamekidnap, Chorea ameenda, Chorea walikuwa wananitishia. How? You are not saying that earlier until hii time yenye umeshikwa ndio umeanza kusema, which means you have some communications with these goons. Na kila mara tumekuwa tukiambia Senior Dave, don't trust a friend. Trust only your God. Hawa watu mnasema marafiki zangu, hao ndio the first betrayals. Hao ndio wanakukula wa kwanza kukumaliza. Wakiona unataka kuingia kwa line, wao kazi yao ni kurudishanga nyinyi nyuma, kufanya tu kuwe failure, kufanya tu kuwe failure. This mission ingekuwa ilishaisha kitambo kama hangefungulia huyu Chorea mlango.
Hii mission ingekuwa iliisha kitambo, Champe angekuwa alishapatikana, hata mtoto wa Grace angekuwa amepatikana. But you still hold that Dante who is betrayal in your office. Sasa ona vile kimeumana. Now your life is in danger. Hata ukienda loyal test kwa street, hauko na amani, juu hao magoons wako na namba yako. Huwezi jua watakujia nani. And you are seeing, wanakupa warning. Bibi yako. Be keen. Be keen. Very be keen. Be keen. Dante anajua historia yote. Na akivinywa tu mzuri, atasema everything. Atasema kila kitu. Alikuwa mission. Mbona tu yeye, hata kama ni hao goons walikuwa wengi wamesurround hiyo msitu. Mbona? Mbona vile aliescape mara ya kwanza? How comes alikuja akaescape mara ya pili? Na those goons were everywhere. How comes? These people, huyu Dante, he has some communication somewhere penye Senior Dave hajui. Yes. Haya, baada ya kutoka kule msituni ameescape. Ameenda tu kwa nyumba yake, amelala comfortable. Amelala comfortable. Niambie kama Anita hangemtafuta kwa simu, alikuwa anapiga simu, alikuwa anajulisha watu chenye kimeendelea? Si alikuwa ametulia tu? Sisi mafans tunauliza, what is going on? Hatuoni Senior Dave akiupdate hapa vitu. Hatuoni ma episodes zikikuja. What is wrong? Ikakuwa jukumu ya Anita kumtafuta Dante. You are loyal to your boss. Yes. Why can't you go on and search his people? Tafuta bibi yako, mwambie unajua iko ABCD. Umeenda kwa nyumba umenyamaza. After that unaanza kuclaim, unajua wananifuatilia, unajua maisha yangu iko hatarini, nini? So maisha yako iko hatarini, yes, wanakufuatilia, yes. At that time uliambiwa chukua pikipiki usiku ufike. Si ulifika? Ulifika. Si ulifika kwa ofisi vizuri? Yes. Kuna yeyote alikuattack kwa njia? No. You see some things Dante anafanya tu vitu zingine, yani kufanya watu blindly. Yani kuosha uso za watu tu. Anafanya vitu zingine kuosha uso za watu wasijue, wasishikanishe what is going on. And Dante knows everything in that office. Dante knows everything. So please, Senior Dave, saa hii usikuwe na huruma kwa mtu. Wacha sheria ichukue mkondo wake. Huyu mwenye unasema ako loyal, yeye ndiye atakumaliza. Na already umeshaona ameanza kukumaliza. Ameshaanza kukumaliza. We niambie, mtu wako amefungwa, ako prison, anajuaje mtoto amekidnapiwa? And yet hawa goons hata hawajui kwake. Hawa goons hawana namba yake. Walipataje namba yake ndio wakaanza kumfuatilia? Ati mtoto, mtoto. Senior Dave, be keen. Be very smart here. Don't trust anyone you meet. Don't believe in anyone you meet. These people are going to finish you. Amefanya kazi imekuwa ngumu kwa maofisas. Hii story ingekuwa tulikuwa tumemaliza kitambo, mtoto wa Grace angekuwa alipatikana, Champe na Elvis wangekuwa wamekuja. But Dante ameturudisha nyuma. Hatujui sasa tuendeleze wapi. Hatujui sasa hata tutafikia wapi. Already threats are coming from the goons. Kama ni kina Champe na Dante, na Champe na Elvis wameshadungwa madawa. Hawajielewi. Hiyo kuongea si ati wanaongea kwa kupenda kwao.
No. Hawaongei kwa kupenda kwao. They have been forced with those goons. Na hizo madawa zenye wameshadungwa, hata pale porini mliona kama vile kwa mnashika magoons, madawa wamejidunga madawa kweli kweli. Dante, Elvis na Champe wamedungwa madawa. Pia wanatumia bangi. So akili zao ziko addicted sasa. The more days goes, the more they are being addicted. Hata ukiwapata, sijui kama utawafuatilia ama umeachia hiyo story hapo, hatujui. But kumbuka, kama ungelikuwa na pesa vizuri, hii story haingeisha. Kwa nini? Remember, huyu gaidi bado ako na wewe. He really wants you, either you or your wife. Hata familia ya Njagi na officers, mmesikia vile goon amethreaten. In case muache hii story, kumbuka gaidi alisema hata give up na nyinyi, bado anawasaka. Na akiwapata mtakiona. So ukigive up na hii story, inamaanisha when you will be employing others, huyu Chorea akipata chance atakuwa anawakidnap. So watu watakuwa wanatoka kwa ofisi yako wanajiunga na kikosi ya Chorea. Wanakuja wanakidnapiwa, wanajiunga na kikosi ya Chorea. Saa hii wawili wameshaenda huko. Na tuombe Mungu tu, sijui utafanyaje these people wapatikane. Ni madawa zinawafanya wachanganyikiwe hivyo. They are not understanding themselves. Sio ati ni kwa akili zao. They are being forced. And they are being forced. Wamejiingizwa kwa madawa za kulevya. Saa hii they are in their own world. Hawajielewi. Si tunaomba tu. In case you had a strong backup, you could not have given up. Kama ungelipata hata officers wawili waongezee kwa Charles na Njagi, ingekuwa poa. Ingekuwa vyema. Juu ukiachia hiyo story barabarani, inamaanisha you are making that team of goons to be more boastful. You are making that group of goons wajisikie wao ndio dunia. Wanajibeba kifua. Sijui utafanya namna gani, but I know you will arrange with your team. Kama utaacha story, it's okay. Kama unataka kuendelea, it's okay. Juu wewe unasaidia tu watu, and then unapata mtu mwenyewe mwenye umesaidia ameshakugeuka. What can you do? So our Senior Dave, watch out. Don't be believing in anybody. Juu hujapata mtu na evidence, so akili yako isikue tu pale hajafanya. You may be believing in somebody who will make you ujute maisha yako yote. Sina ubaya. Wenye hamja subscribe, karibuni. Bye bye.